Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Nia na madhumuni ya kuwepo hapa ni kuwatia moyo wanawake wenye ulemavu wajitokeze katika kugombea na kuwachagua viongozi wao. Wanawake wenye ulemavu wanaweza, ila wanakuwa na woga tu, kwa sababu unakuta kwamba jamii ina tabia ile ya kuwanyanyapaa. Akishaona mwanamke mwenye ulemavu anajitokeza, kila mtu anaanza kujiuliza itakuwaje, ni vipi, ni vipi. Kumbe wanaweza, wakipewa zile nafasi wanaweza. Na pia katika mafunzo haya ambayo yameandaliwa, nimeyafurahia sana kwa sababu watajengewa uwezo wa kujiamini na kutoka ili waweze kugombea nafasi za uongozi. Kwa sababu kwenye nafasi za uongozi kuna mambo mawili, agombee au amchague kiongozi. Ni haki ya wanawake pia kuwachagua viongozi. Na katika kugombea ni muhimu wakajitokeza ili jamii ijue kwamba wanawake wanaweza. Kwa sababu kwa wakati huu unakuta watu wanakuwa na wasiwasi wa kuwanyanyapaa, lakini wakijitokeza jamii itaelewa kwamba kumbe hawa watu wanaweza. Wito wangu tuendelee kuelimisha, na mimi nikiangalia miaka iliyopita, kwa mfano uchaguzi wa mwaka 2015 ni wanawake wachache sana walijitokeza, lakini kwa 2020 kuna wanawake wengi wenye ulemavu wamejitokeza, na serikali imeshatoa nafasi kwa ajili ya wanawake wenye ulemavu, wanagombea kupitia viti maalum kule. Kuna nafasi za wanawake wenye ulemavu. Ni vizuri tukiendelea kuwa menta au kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kujiamini ili waweze kutoka na kuweza kugombea hizo nafasi. Na kwa jamii pia naomba tusiwanyanyapae, tuwape nia, tuwatie nguvu ili waweze kusimama wenyewe. Kwa sababu kuna tendency ya jamii, mtu mwenye ulemavu akijitokeza kugombea, kila mtu anaangalia pembeni, mwenye ulemavu huyu anaweza vipi vipi? Hapana, tuwatie nguvu, tuwatie moyo waweze kusimama ili wazigombee hizo nafasi. Wana uwezo kabisa. Mimi nina miaka mingi karibu 10 nafanya kazi na wanawake wenye ulemavu. Wana uwezo mkubwa sana, ila jamii tu ina tendency ya kuona kana kwamba hawawezi, lakini wanaweza. Napenda kutoa wito kwa waandishi wa habari, hizi media ijishughulishe sana na mambo ya kina mama wenye ulemavu. Media zina nguvu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanawake wenye ulemavu wanajitokeza, kuwatia nguvu, kuwatangaza, kuhakikisha kwamba wanawatangaza kwa nguvu zote. Na pia hii itasaidia pia kwenye jamii kutowanyanyapaa. Media ikiwatangaza kwa nguvu zao nyingi, nafikiri mambo yataenda vizuri.